Yes, karibu tena kwenye break hii hapa. Mimi ni Simple the Boy, mshikaji wako nayekuletea story nzuri, tunacheka, tuna enjoy na vitu kama hivyo. Lakini leo nimepata nafasi ya kufika kwenye ofisi ya meya wa jiji la Dar es Salaam, na hiki hapa ndio kilichonileta washikaji zangu, au vipi bwana? Mheshimiwa, wewe ndio mwenye dhamana ya jiji lako kwa sasa hivi, kwa sababu unakaimu kiti cha meya wa jiji. Hebu tuambie kuhusiana na hili swala la coronavirus, wewe upande wako unalibebaje? Tumepata nafasi ya kuona unakaa na wasanii wawili watatu na nini na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinaendelea na mna mipango ipi haswa na wasanii?
Asante. Kwanza niseme corona ipo na corona ni tatizo, ni ugonjwa, lakini ugonjwa unaokwenda mbali zaidi kwa sababu unaathiri maisha ya watu, unaathiri uchumi wa watu, uchumi wa nchi, mashirika, ni watu mmoja mmoja na kadhalika. Kwa hiyo ni janga baya sana kwa dunia kwa kipindi hiki, na si kama viongozi kwa nafasi zetu tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyoniona, nimeona pia ni busara kuwatumia watu maarufu na wasanii wa Dar es Salaam kwa sababu hiki ni kipindi cha kushikamana, lakini mimi ninaamini kwamba wana wafuasi na wanayo nafasi pia kutusaidia katika kufikisha ujumbe kwa jamii na kwa kuzingatia maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wakuu, Rais wetu mpendwa, makamu wa rais, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, waziri wa afya na kadhalika. Zaidi sisi kwa kuwatumia wasanii kwa nafasi zetu tunaamini watafikisha ujumbe kwa mashabiki wao. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao tunao na mengine ambayo tumekuwa tukiyafanya kama ya kupuliza dawa mitaani, na lakini kwenye jambo la elimu pia tunafanya kwa kutumia magari ya mitaani, lakini nimeanza pia na ile la kukutana na makundi ya wasanii na watu maarufu ili tuweze kwa pamoja kushikamana na kuelimisha watu wetu.
Mimi nikupongeze sana kwa hiki ambacho umekifanya, naamini kabisa ujio wako kwa sasa hivi tunaweza kufanya vitu vingi, au unaweza kufanya vitu vingi kwa jinsi nilivyoona spidi tu ya hiki ambacho kimetokea. Mheshimiwa, hii ofisi yako ni ofisi ambayo ina jina kubwa sana. Karimjee iko hapa na mimi nimefika hapa kama unavyoona ni Karimjee niko hapa. Lakini mheshimiwa, hebu tuambie, kuna watu wakisikia meya wa jiji ni lazima astuke kidogo. Kuna mtu akisikia Karimjee lazima astuke kidogo. Hii imekaje kwa upande wenu au kwa upande wako wewe kuhusiana na kwa mtu ambaye anastuka kuhusiana na cheo au kiti ambacho uko nacho?
Asante, asante. Kwanza niseme mimi binafsi, mimi ni mwananchi wa kawaida ambaye nimetoka mtaani, lakini kwa mapenzi mema kabisa na ushirikiano wa chama changu. Mimi natoka Chama cha Mapinduzi, nikawa mgombea kwa nafasi ya udiwani kupitia chama changu. Baada ya kushinda nimekuwa diwani, pia baadaye nimepata nafasi ya kugombea na kushinda unaibu meya katika halmashauri ya jiji, lakini sasa hivi ninakaimu nafasi ya meya wa jiji. Niseme Karimjee hapa, hii ni ofisi ya wananchi wa Dar es Salaam. Sisi tunatoka mtaani, lakini katika mfumo wa serikali ya, kwa maana ya kuna pande mbili, kwa maana ya serikali za mitaa na serikali kuu. Katika mfumo wa serikali za mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu unaona baraza ambao ninaliongoza hapa, kuna wabunge wote wa Dar es Salaam ni wajumbe wangu. Kuna mamea wote wa Dar es Salaam ni wajumbe wa baraza hili la halmashauri ya jiji. Lakini pia madiwani watatu watatu kutoka katika halmashauri. Najua madiwani wanachaguliwa na wananchi, wabunge wanachaguliwa na wananchi, lakini hata na mimi nimetoka mtaani nikichaguliwa na wananchi wenzangu. Kwa hiyo niko hapa na majengo haya tumepewa na serikali, ofisi hizi ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo hili jengo, mali, mazingira na facility zote ambazo zinatolewa katika ofisi hii ya meya ni kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo ofisi hii ni ya watu, watu wasiogope, wafike hapa tupeane mawazo, tushauriane kama wananchi tuna mawazo gani, tunawezaje pia kushauri kwa serikali, lakini pia yaliyo kwenye nafasi zetu za kufanyia kazi kama madiwani katika vikao vya maamuzi tutayafanyia. Yaliyo kwenye nafasi za kuyapeleka ngazi ya serikali kuu yatapelekwa katika ngazi hizo. Kwa hiyo mimi niseme ofisi hizi ni muhimu sana na tunahitaji watu kuliko maelezo. Tunahitaji mawazo ya watu. Tunahitaji ushauri kwa sababu wao ndio wametuweka hapa. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuona tunawawakilisha wananchi wenzetu. Lakini kwa madiwani tupo katika mabaraza ya kuamua. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo iwe huru, na ndio unaona nimeona niwakaribishe wasanii, lakini pia watu tunaandaa iftari, tunasaidia vituo vya yatima na tunaweka mikakati mbalimbali ya kuona namna gani na sisi tunazifikia jamii zetu. Ni sehemu karibuni, ni sehemu huru, na mimi niko huru kwa ajili ya kumpokea kila mtu, kusikiliza ushauri. Yale yaliyo ndani ya uwezo tutayachukua, Ya mbali tutayapeleka ngazi nyingine. Lakini pia ninashukuru nyie kama vijana wenzangu, waandishi wa habari, lakini pia ninaona wasanii vijana kama hivyo kina Barnaba, kina nani, nimewaita kwenye jambo kama hili, wamekuja, wanaunga mkono, wanavaa t-shirt, wanafikisha elimu kwa watu. Hiyo ndio furaha yetu sisi viongozi ambao tunakuwepo. Maana mimi ninapowekwa hapa nimewekwa na nyinyi. Kwa nyinyi ndio wa kunisaidia katika kuyafanya yale tuliyoyapanga kwa faida ya watu wetu ambao wametuchagua tuwaongoze. Kwa hiyo tushirikiane na tuwajenge vijana, tuwasaidie vijana katika mambo mbalimbali ya kiuongozi.
Na pia baada ya kuingia kwenye kiti hiki, sisi wananchi wa Dar es Salaam, unatuahidi nini? Nini ambacho tukitegemee kutoka kwako?
Ingawa muda wangu ni mfupi wa kuwa hapa, lakini nitajitahidi kuacha alama ya kitu. Nitajitahidi kuacha alama. Kwanza natamani na nimeanza kufanya shughuli za kuifanya ofisi hii isiwe kama kisiwani. Ofisi hii isionekane kama labda ni ya tabaka fulani. Hii ni ya watu wote, makundi yote. Lakini pia kwa ujana wangu, kwa umri wangu, natamani pia kutumia ushawishi nilionao kwa nafasi nilionayo kuwajenga pia vijana wengine katika hii kada ya uongozi, na wazoee pia kuingia maeneo haya. Na unaona hata kama wewe leo uko huru unakaa hapo, ukijisikia chochote unaniambia, tunazungumza. Kwa hiyo napenda kitu, alama kubwa unayotaka kuiacha katika ofisi ya Dar es Salaam, kwa umri wangu niache ofisi ikiwashirikisha watu katika mambo mbalimbali. Niache ofisi ikipokea mawazo ya watu kwa uhuru. Ofisi ikiwa huru kwa ajili ya kuweka mipango mbalimbali kwa faida ya watu, kwa sababu hatutaki kuongoza tukiwa tumetoa tu kwenye vichwa vyetu. Mmetuchagua, lakini tunapokuwepo hapa, mtu anapokuja na mawazo ni maana, ndio maana hapa. Hapa unaweza ukawa na mawazo ya Ilala, ukawa na mawazo ya Ubungo, mawazo ya Temeke, mawazo ya Kinondoni. Mamea wote ni wajumbe hapa. Pia utakapoyafikisha yatafika katika ngazi hizo husika. Hii ni ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ndio alama kubwa inayotaka ni kuiacha ya mahusiano mazuri.
Wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam, kama una mawazo, una lolote lile, karibu. Mheshimiwa yuko 24 hours, masaa 24. Yes, kwenye masaa 24 hayo mimi nikwambie tu asante. Hawa hapa Vunja Bei Fashion Store, shati safi kabisa ambayo nimeingia nalo kwa mheshimiwa. Hata wewe unaweza ukapata vitu ambavyo ni casual, ambavyo unaweza ukaingia sehemu yoyote ambayo inakufanya uonekane smart na vitu kama hivyo. Wako Sinza madukani na Kinondoni studio. Lakini pia nikwambie Aziz International Barbershop yuko kwa ajili yako, kwa ajili tu ya kuhakikisha unapendeza kama Vido Vidox vile anavyopiga vitu vyake cutting na nini na vitu kama hivyo. Ni salon tunaizungumzia. Karibu sana, fika pale, pata huduma yako safi. Next time kwenye break utakuwa nami pia Simple the Boy, inshallah. Corona noma, stop corona.